Naitwa Bernard Lusinde ambaye anatokea katika kijiji cha Chibelela, kata ya Chibelela, wilaya ya Bahi. Kwa hiyo kwa kweli huo mpango waliosema kwamba wa matrekta kuleta, yani kwamba tuwe kabisa tuna kodi kwa ajili ya nani ya kilimo, kwa sababu sisi kule kwa kweli tunapata shida sana. Utakuta kwamba ng'ombe ambazo tunazo kule ni foleni, lakini tukipata hilo trekta basi inaweza ikatusaidia sana kulima kwa haraka sana kwa siku, ili kuinua kipato chetu, ili ingawa jamii na sisi tuweze kabisa kufaidika. Lakini tarehe 25, tarehe 29 tumejiandaa kwamba kumpigia kura za ndio wote. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono mama yetu, anafanya kazi kubwa. Kwanza ametuletea maji, ametengeneza barabara, amejenga mashule, zahanati. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kazi aliyoifanya kwa miaka hiyo minne ambayo ameachiwa na baba yetu Magufuli. Amefanya kazi kubwa sana, na sasa tunategemea kwamba kwa kweli tunaona juhudi zake, anafaa kuwa rais, tunampa kura za ndio zote. Sisi hatuna shida.
Ni kwa majina naitwa Boniface Ngumba. Nitafurahi sana kama atatuletea matrekta ya kutukodisha sisi, maana sisi Bahi ni wakulima wa mpunga. Tunahangaika sana wakati wa kilimo kwa sababu matrekta miundombinu vibovu, kwa sababu hatuna nyenzo. Kama atafanya hivyo tutafurahi sana kupewa matrekta ambayo atatukopesha, tutalimia mashamba yetu. Bahi hapa kuna mashamba ya mpunga, skimu ziko 7. Tutafurahi sana kama atafanya hivyo Samia Suluhu Hassan, na sisi tutamchagua kwa shangwe, na tumeshamchagua tayari, Mungu ameshamchagua tayari. Hata sisi pia wa Tanzania tuna furaha naye sana mama huyu, mama yetu. Mama yetu amefanya mazuri, yuko vizuri, na sisi tunamtegemea kwamba ataendelea kufanya mazuri zaidi ya haya ambayo tunategemea atatufanyia tena mengine. La tatu, maji ya Bahi pia naye pia yana chumvi, atatusaidia ayabadilishe, ayatibu yawe salama salamini. Tusiendelee kuoga tu, tuwe na kunywa na kunywa.
Kwa jina naitwa Kleni Chamlulu, natoka kijiji cha Chibelela, kata ya Chibelela, wilaya ya Bahi. Niliposikia kwamba kutakuwa na mkakati wa vitendea kazi kwa ajili ya kilimo, maana mimi ni mkulima, nimefurahi sana kusikia hiyo taarifa kwamba tutapewa zana za kilimo. Na hata mwezi wa 10 kwenye uchaguzi, mimi naunga mkono mama yetu, tutampa kura zote za ndio. Asante.